Hi guys, mambo vipi? Karibu tena katika kipindi changu cha Neema Duduma, urembo na vipodozi kama kawaida. Ni siku nyingine tena tunakutana na leo nataka niwaoneshe dawa yetu mpya ambayo tumetoa. Inaitwa Jasinieli, kiboko ya fungus, UTI pamoja na PID. Hii ni dawa ambayo unatumia mtu ambaye unasumbuliwa na UTI sugu, labda una UTI sugu lakini haiponi. Lakini pia dawa hii inasaidia kutibu kwa wale wanawake wanaotokwa na uchafu mweupe au sometimes unakuwa na rangi ya kijivu na unakuwa unatoa harufu mbaya. Uzuri wa hii dawa inatibu hilo tatizo, lakini pia inatengeneza kinga ya mwili kwenye tatizo hilo. Ina maana utakapotumia hii dawa utakuwa umeimarisha kinga mwilini, kwa kupata matatizo kama hayo hautayapata. Na ukishatibu tatizo hili ni kujitahidi usafi, hususan kwa wanawake kufua nguo za ndani. Hata kama ukiwa kipindi cha period unabadilisha pedi mara kwa mara, sio unakaa na pedi ile ile kwa muda mrefu. Na hii dawa inapatikana kwa mawakala wangu wote. Kama unavyoiona dawa yetu ni ya unga, ni ya asili na unakunywa, na dozi yake ni wiki 2 tu, kwa hiyo hata haina tatizo. Na nawashauri watu wenye hilo tatizo hususan lile la kutokwa na uchafu ukeni mara kwa mara, hili tatizo linashambulia mlango wa uzazi. Kwa hiyo kuna hatari kubwa ya mtu usipotibu tatizo hili kupata magonjwa ya uzazi, hata kutokupata mtoto kabisa. Kwa hiyo nawashauri watu mnaosumbuliwa na hilo tatizo mtumie dawa yetu nzuri ya asili. Hii ni Jasinieli, kiboko ya fungus, UTI pamoja na hiyo PID. Kwa wale watu pia mnasumbuliwa na chango, hii dawa pia ni kama ile ya kiboko ya vitambi, pia inatibu pia chango kwa wale wanawake mnaosumbuliwa na chango. Na dawa hii unaipata kwa mawakala wangu walioko Tanzania nzima. Na kuhusu kutuma, natuma ndani na nje ya nchi kwa usalama kabisa, na mzigo wako unaupata kwa uaminifu mkubwa kabisa. Ni hicho tu nitaka nishare na nyie, lakini kama utakuwa umependa dawa hii unaweza ukanipigia kupitia namba zangu hizi hapo chini, hapo utanipata na nitakuelekeza utaratibu unakuwaje. Ni hicho tu nitaka nishare na nyie, lakini msisahau kulike, msisahau kucomment, msisahau kusubscribe, lakini pia msisahau kushare video hii ili na wenzenu waweze kufaidika na video hii. Bye.